Lakini mke wangu, kwa nini hutaki kunisikiliza mke wangu?
Nini na wewe nini? Nini usikiza nini mama mama?
Mambo gani unayofanya hapo?
Toka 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 toka.
Wewe mwanamke, kwani kila siku wewe unakuwa unanipanda kichwani, kila siku ni wewe?
Toka toka, kelele, kelele. Kelele nimekwambia.
Mambo gani unayofanya ya kijinga kijinga, majirani wote wajue?
Mama, naomba uondoke. Tumechoka kulea mifugo tena, shika takataka zako. Nimechoka kulea mifugo humu ndani. Hivi unanielewa? Baba, huyu mama ameshakuwa mtu mzima. Huyu mama anatakiwa ajitafutie maisha yake. Tutamlea mpaka lini?
Sikiliza nikwambie mke wangu.
Nisikilize nini? Nisikilize nini?
Sio kila kitu unachokifanya unajua yani ni faida unawapa nini faida majirani? Vitu vingine natakiwa tuongee ndani tumalizane ndani.
Babu hayanihusu mimi, nishakwambia.
Sasa
Aende.
lakini mke wangu, ongea taratibu basi, unawapa faida majirani.
Mke wangu nini? Nilitaka kuongea taratibu, tukiwa huko ndani tunaongea taratibu, hukutaka kunisikiliza. Sasa nimeona hunielewi, ndio maana nimekuja kuongelea hapa nje. Ungekuwa huyataki haya mambo yote angeishia ndani.
Mke wangu, kitu unachokifanya unakosea sana, unanikosea pia.
Unataka nifanyeje? Unataka nifanyeje? Maana kila siku mdogo wangu, mdogo wangu, nataka kukaa naye mdogo wangu, mdogo wangu, sijui kaka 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 huyo kaka kila siku kaka. Mimi mwenyewe kuna muda nitakiwa nipumzike nawe upo. Nikulazimishe au niogope mdogo wako nishinde kutaka haki yangu kisa mdogo wako? Nini wewe? Nikuelewaje kwa mfano? Ikiwezekana basi baki na mdogo wako mimi niondoke. Mama, sihitaji kuona haya macho, naomba utoke nyumbani kwangu.
Basi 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 mke wangu, nimekuelewa mke wangu. Basi ongea pole. Sio watu wote wasikie oh.
Nini? Sasa basi nakwambia, nimeshafika mwisho. Nimeshafika mwisho. Chagua kati ya mimi au yule pale. Kusuka ama kunyoa, safari au ndoa. Abaki nani humu ndani? Utajua wewe. Unanielewa? Nimeshamaliza. Wewe na unatetea huruma nini? Na unasogea kwenye nini? Jamani nyie mkoje, mbona wagumu kwa Kiswahili? Wewe usitie huruma hapa. Shabani, Shabani ukoje wewe, mwache nini? Si hataki pa kwenda ukoje?
Sawa. Umeniambia nichague jibu moja.
Ndio.
Sasa si uniache nichague.
Haya. Ndio ufanye haraka.
Aondoke mdogo wangu.
Hebu toka, toka humu ndani. Unahitaji nini? Mama, nyanyuka uende. Nyanyuka uende, ukoje?
Sasa mke wangu, kitu nachokifanya si ashaelewa tayari.
Ndio aende, anangoja nini? Au mbebe mgongoni?
Ongee basi.
Angoja kubebwa huyo. Aende kiguna njia ile pale.
Mke wangu, utakuwa unavyofanya hivyo sio vitu. Mungu hapendi vitu unavyofanya.
Naomba. Mama nenda. Ukoje? Si uende unakokwenda.
Wandema,
Na nini?
dhambi gani unafanya?
Dhambi wewe huna. Dhambi wewe huna. Fuata kilichokuhusu.
We mtoto.
Mtoto ndio. Unataka nisemaje?
Mama.
Una dhambi pia.
Kwa hiyo ulisubiria mama yako mkwe afariki ndio mnyanyasa wifi yako?
Mama, mama. Asa mambo
Hayakuhusu. Haya amekufa, sijui amefanyaje, amezikwa, hayakuhusu. Fuata kilichokuleta hapa, sio nyumbani pako na kuingilia mambo familia wakome.
mamangu. Sasa mambo ya kuingilia familia yangu ameanza lini mamangu? Mimi mbona nakuheshimu, mbona mimi siingilii familia yako?
Hapa sio nyumbani pako na wala sio sema majukumu yako. Fanya kilichokuleta, toka.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa mnavyoongea, lakini huu mnaofanya sio binadamu.
Sitaki kukuona. Fanya kikuhusu wewe kama sio binadamu.
Na wewe Shabani, eh? Mama yako kumbuka kafariki juzi juzi, na unakuja mdogo wako ananyanyasa, una support, eh?
Mwingine kama matairi ametoka huko nini nini. Mama, fanya kinachokuhusu, ondoka. Sitaki kunichafulia siku mimi hapa. Ondoka. Anyanyasike, afanye nini haikuhusu.
Na ukumbuke huyu ni mwanamke tu, kuna leo na kesho, huyu anaweza kakuacha, na yule ni ndugu yako, utabaki kuwa na ndugu yako tu.
Mama, kwa hiyo kama mwanamke. Kwa hiyo unataka kubaki kwenye hii nyumba, si ndio?
Huyu muda na saa yote anaweza akaachika na ukamwacha na kuolewa na mwanaume mwingine, sio yule pale.
Kwa maana hiyo unataka kuingia kwenye ndoa yangu au? Kwa mama wengine ovyo kaa kupe.
Mamangu, nimefanya hivyo kulinda ndoa yangu, ndoa yangu iwe na amani mamangu.
Basi bibi, nenda nenda nenda, shika virago vyako. Maana naona kama usikii.
Ndio anaondoka, anaondoka ndio.
Ndo aende. Kwanza nashukuru umeniepushia huo mzigo, kama unaenda nenda naye kafuge mzigo huko.
Sasa mke wangu tayari kashasikia, si yule anaondoka sasa mamangu.
Nasisitiza ili amwingie akilini akafanye huko. Amenisaidia sana. Aende akale naye apate hayo majukumu.
Basi ameshaisha.
Wewe.
Binadamu hapa duniani.
Nyie ni wale mtakao laaniwa na Mwenyezi Mungu.
Hata kama huna laana, kuna binadamu hapa mwenyewe duniani hana laana. Naona mbele bwana.
Laana kubwa mtakao na Mwenyezi Mungu.
Naona mbele bwana nipunguzie hizi nyumbani kwangu. Nendeni. Niwaambieni
Sasa mke wangu, kitu ulichokifanya sio kizuri. Yaani sijapenda kabisa.
Kwa hiyo mume wangu unataka mimi nifanyeje? Lakini mume wangu subiri kwanza. Kwa kile chenye tumetoka kukifanya hapa na kama umeruhusu yule binti aende kwa amani, naomba unibusu.
Bwana, nitakubusu baadaye.
Nataka unibusu sasa hivi mume wangu. Si unibusu? Kumbe unipendi. Nibusu baby. Nibusu. Nibusu mume wangu. Si unibusu kwani tatizo lipo wapi? Sasa mambo si ndio hayo mume wangu. Nakupenda hata ukinuna, ngoja nikupashie maji uoge.